Kufatana na ulizo hilo ambalo wasikilizaji wengi wanajiuliza kwa nyakati za leo, ambalo linaandikwa katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 14 na vesi yake ya 12, ambao Yesu anasema ya kwamba kweli kweli nawaambia, yeye ambaye ananiamini mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya vile vile, na atafanya kazi kubwa kuliko hizi, kwa sababu ninakwenda kwa Baba yangu. Basi watu wengi wanajiuliza mahali hapo na wanasema ya kwamba kuna wachungaji wengine ambao katika dunia wanafanya miujiza mingi huku wakiponya watu kupitia nguvu za nyoka, wakisimamisha nyoka makanisani, alafu wanasema ya kwamba wanaponya watu kwa hizo nguvu za nyoka, ya kwamba ni nguvu za Mungu. Wengine wananyosha mikono tu, watu wanaanguka kwenye makanisa. Wengine wanapiga mguu chini, watu wanaanguka mweleka makanisani. Alafu anasema ya kwamba ni miujiza mikubwa, kama jinsi Yesu alivyosema ya kwamba mtafanya makubwa zaidi ya yale aliyoyafanya. Lakini nakwambia kwamba watu wengi wanafikiri ya kwamba neno lile ambalo Yesu alilisema ya kwamba ilikuwa miujiza, lakini haikuwa miujiza. Hapana. Yesu hakumaanisha ya kwamba tutafanya miujiza mikubwa zaidi ya miujiza ambayo Yesu alifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika dunia hakuna mtu ambaye anaweza kufanya miujiza mikubwa au miujiza mingi zaidi ya ile ambayo Yesu aliifanya. Kwa kuwa maandiko yanasema katika Biblia ndani ya kitabu hicho hicho cha Yohane Injili sura yake ya 20 na versi yake ya 30 hadi 31. Biblia inasema hivi: basi alama nyingi nyingine Yesu aliyozifanya mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa mpate kuamini ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mupate uzima kwa jina lake. Amen. Hivyo ndivyo jinsi Biblia inasema ya kwamba kuna na alama nyingi ambazo Yesu alizifanya ambazo hazikuandikwa katika kitabu hichi cha Biblia tunachokisoma sisi, hazikuandikwa. Lakini hizi kama ziliandikwa ni ili tupate kuamini tu ya kwamba Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini huko tupate uzima wa milele. Sasa hiyo miujiza mingi ambayo wanasema wao ya kwamba wanatumia nyoka, wanatumia mafuta, wanatumia maji, wanatumia kulisha watu panya na majani, ya kwamba ni makubwa zaidi ya Yesu. Itakuwaje makubwa zaidi ya miujiza ambayo Yesu aliyoifanya, na wakati Biblia inasema ya kwamba kuna mingi miujiza ambayo Yesu alifanya, alama nyingi ambazo hazikuandikwa katika kitabu hichi? Ina maana hii ambayo tunaisoma katika Biblia ni michache tu, lakini ni mingi ambayo Yesu aliifanya ambayo hayakuandikwa, ambayo hayakuandikwa. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya miujiza mingi zaidi ya ile ambayo Yesu alisema na zaidi ambayo Yesu alifanya. Hapana, hayo ni mafundisho mabaya na mapotovu kabisa. Biblia inaendelea kusema katika Yohane sura yake ya 21 hadi 25. Inasema hivi: kuna maneno mengine mengi ambayo aliyafanya Yesu, nayo hayakuandikwa moja kwa moja. Ninadhania hata dunia yote haiwezi kutosha kwa vitabu vyote vitakavyoandikwa. Amen. Unasikia jinsi Biblia inavyosema, msikilizaji, ya kwamba mengi maneno ambayo Yesu aliyoyafanya, miujiza mingi ambayo Yesu aliyoifanya haikuandikwa na isingeliandikwa, maana kama ingeandikwa yote, Vitabu hivyo tu ambavyo vingeandika miujiza ambayo Yesu aliifanya hapa duniani, dunia isingelitosha. Hebu angalia na fikiria upana wa dunia na ukubwa wa dunia. Lakini kama hivyo vitabu vingeliandikwa vyote tu, isingelitosha. Ina maana maisha ya Yesu ilikuwa ya kimiujiza. Alifanya miujiza nyakati zote za maisha yake ambayo haiwezi kuhesabika. Sasa nani anaweza kufanya miujiza duniani ambayo inaweza kuandikwa katika vitabu visingi ambavyo haviwezi kuenea dunia, ambavyo dunia haiwezi tosha kuvibeba? Kwa hiyo ndugu yangu, kama mtu akisema hivyo ya kwamba yeye anafanya miujiza zaidi ya ile ambayo Yesu aliyoifanya, haiko hivyo. Haiko hivyo. Maana hakuna mtu anaweza kufanya miujiza zaidi ya Yesu. Zaidi ya Yesu. Wewe fikiria tu mambo ambayo Yesu alitenda ni mangapi? Ni mangapi? Kwenye utoto wake alifanya miujiza mingi. Kwenye utoto wake alifanya miujiza mingi. Kwenye ukubwa wake alifanya miujiza mingi. Mpaka hata kwa kufa kwake kulikuwa kwa miujiza, na kwa kufufuka kwake kulikuwa kwa miujiza. Na mpaka hadi leo Yesu anaendelea kutenda miujiza, maana yuko hai. Maana yuko hai. Kwa hiyo watu wasikudanganye na kulisha watu manyoka na kufanya miujiza kwa maji ya upako na mafuta ya upako ya kwamba anatenda makubwa zaidi ya Yesu. Hapana. Sasa ilikuwa nini jambo ambalo Yesu alilisema ya kwamba tutafanya makubwa zaidi ya yale aliyoyafanya? Hilo ndilo tunapaswa tufahamu sasa, na ndilo neno kubwa ambalo litatusaidia. Neno ambalo Yesu alipenda kusema ya kwamba yeyote anayemwamini yeye, kazi alizozifanya yeye Yesu atazifanya na atafanya hata makubwa zaidi ya yale. Ilikuwa ni neno la kueneza injili katika dunia mzima, kupeleka injili ya wokovu katika dunia nzima. Maana Yesu akukanyaga kila mahali duniani. Yesu akukanyaga katika kila nchi. Lakini wale wamwaminio Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake, wale watatembea dunia nzima na kuitangaza injili ya wokovu. Na wale watakaoamini watakuwa tayari wamefanyiwa makubwa zaidi ya yale ambayo Yesu aliyafanya. Maana Yesu hakutembea dunia nzima. Hayo ndio makubwa zaidi ya yale ambayo Yesu aliyoyafanya tutakayoitenda. Kama jinsi inavyoandikwa katika Injili ya Mathayo sura yake 28 na verse yake ya 19 hadi verse ya 20. Yaani 28, 19 hadi 20. Inaandikwa hivi: kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Verse ya 20 nasema hivi: mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Hata mwisho wa dunia. Yesu anawatuma, anaagiza wanafunzi wake wale wamwaminio ya kwamba waende wafanye mataifa yote ya duniani kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kule kupeleka injili kwa mataifa yote yaliyo duniani, maana Yesu hakuwafikia mataifa yote, yale yatakuwa ni makubwa zaidi ya ile ambayo Yesu aliyotenda. Hayo ndiyo makubwa ambayo Yesu anazungumzia mahali hapo, na hayo ndiyo ambayo tunaoyafanya kwa siku ya leo. Maana tunaeneza injili katika dunia. Wanafunzi walitembea katika dunia, walitembea katika nchi nyingi, na sisi ambayo pia tunaamini ile injili tunaendelea kutembea katika dunia na katika nchi nyingi kutangaza injili ya Kristo, kuisambaza ulimwenguni pote mpaka na miisho yote ya dunia. Waamini wanafika kusambaza injili ya Kristo, kusambaza injili ya Kristo ya wokovu, iletao wokovu. Naye anasema ya kwamba atakuwa pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ndiyo makubwa ambayo Yesu aliyoyatenda. Sijui kama unanisikia vizuri, msikilizaji wetu. Mtu asikudanganye na miujiza yake ya kimashetani ya kwamba anafanya makubwa kuliko yale ambayo Yesu aliyotenda. Hapana.
Ngoja tuone miujiza mbalimbali ambao Yesu aliyoyafanya, alafu utakwenda kulinganisha kama kuna mwingine ambaye anaweza kufanya ya hivyo, au kama kuna mwingine ambaye aliwahi kufanya miujiza kama hiyo. Wasikudanganye na maji ya upako, wasikudanganye na mafuta ya upako, wasikudanganye na vitambaa vya upako, wasikudanganye na nyoka kuzisimamisha kanisani ya kwamba nyoka ndizo zinaponya watu. Hapana. Wasikudanganye na kunyoosha mikono na watu wanaanguka kanisani ya kwamba wanatumia nguvu za Mungu. Hakuna nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ziliangusha watu katika dunia kwa wakati wote wa wanafunzi na hadi leo. Hapana. Lakini watu walioanguka walikuwa ni wenye kusikia woga na wanaopagawa na mapepo. Kwa hiyo wakitingiza mkono hao wakipiga mguu na watu wanaanguka, ina maana wanarushia watu pepo, watu wanapagawa na mapepo, alafu watu wanaanguka. Au wanarushia watu pepo, watu wanapagawa na pepo za hofu, alafu watu wanaanguka. Lakini si miujiza yake Mungu. Acha tuone miujiza ambayo Yesu aliyofanya. Maana Yesu alifanya miujiza mingi sana hapa duniani. Yesu alifanya miujiza mingi sana hapa duniani. Alifanya miujiza mingi sana hapa duniani. Yesu alifanya miujiza ya uponyaji. Aliponya magonjwa ya kila aina. Aliponya watu wa kila aina. Alifanya miujiza hiyo. Yesu pia alifanya miujiza ya kudhihirisha nguvu ya uungu wake. Ya kudhihirisha nguvu ya uungu wake. Zaidi ya vitu ambavyo vinavyoonekana kama vitu vya mazingira na vitu vingine vyote. Yesu alifanya miujiza ya hivyo. Na pia Yesu alifanya miujiza ya kufufua, maana yeye alikuwa ni Mungu mzima. Sasa wewe utafanya miujiza zaidi ya Mungu, itakuwa ni miujiza gani? Itakuwa ni miujiza gani? Ndugu yangu, Yesu alifanya miujiza mingi mikubwa ambayo hatuwezi kuweza kuyahesabu, ambayo hatuwezi kuweza kuhesabu. Kwa hiyo mtu yeyote yule asikudanganye kufanya miujiza yake mingine, alafu akidai ya kwamba yenye miujiza anayoyafanya iko kinyume cha mapenzi ya Mungu, iko kinyume cha maandiko ya Biblia, alafu akikudanganya ya kwamba anafanya yale mambo makubwa ambayo Yesu aliyosema tutafanya makubwa zaidi ya yale. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya miujiza mingi zaidi ya Yesu. Maana hata kufa kwake kulikuwa kwa miujiza, kufufuka kwake kulikuwa kwa muujiza, na hata leo Yesu anatenda miujiza mingi. Lakini lile neno Yesu alilisema makubwa yale ni kueneza injili katika dunia ili watu wamwamini Yesu wapate uzima wa milele. Kwa hiyo msikilizaji, tulipenda kuonyesha hayo ili usidanganywe tena katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wewe unayesikia, ugeuke. Ukikutana na mchungaji yeyote anayetumia maji kwa kufanya miujiza, anayetumia vitambaa kwa kufanya miujiza, anayetumia nyoka kwa kufanya miujiza, anayotumia sijui mafuta ya upako kwa kufanya miujiza, anayopiga miguu chini watu wanaanguka, akinyoosha mikono anasema pokea, watu wanaanguka kifudifudi ya kwamba ni miujiza, basi mchungaji huyo achana naye, si miujiza ya kimungu. Maana miujiza ya kimungu haitendeki namna hiyo, haitendeki namna hiyo. Lakini mambo makuu Yesu aliyosema ni kueneza injili tu. Basi Mungu akubariki msikilizaji wetu, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na muujiza wa Yesu Kristo utendeke kwako. Amen.